Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Mange Kimambi, mambo yamekuwa si shwari kwa sababu watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba Mange Kimambi ni mtu mzuri, lakini kwa haya ambayo yanayotokea kwa kipindi hiki watu wengi wamenyoosha mikono juu kwa Mange Kimambi na wamesema kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuweza kuvifanya kwa wakati huu, hivyo tupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakaa katika misingi iliyonyooka na sio kuanza kuleta propaganda ambazo zisizokuwa na mbele wala nyuma. Hichi kitendo hakitokuwa sawa na tunatakiwa kuweza kueleza ni namna gani watu wanatamani kuweza kufikia hatua za maisha yao na sio kuanza kuleta propaganda zisizokuwa na mbele wala nyuma. Na watu wengi wameweza kuchukizwa na kile kitendo ambacho alichoweza kukifanya Mange Kimambi, na wakatoa matamko mengi wakisema kwamba yani kuna wakati Mange Kimambi anatamani kuweza kuikana jamii anaweza kuikataa jamii yake hivi hivi. Fikiria, amezaliwa Tanzania lakini bado anaendelea kukana taifa lake. Huyu mtu ni mtu wa aina gani? Na kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea katika maisha yetu, tusipokuwa makini tutajikuta sisi sote tunaingia katika matatizo. Hivyo hatupaswi kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa kama vile ambavyo tulivyoweza kutaraji. Na wengi wao wakasema kwamba kuna namna fulani hivi natamani kuweza kuweka kila kitu kiweze kwenda kuwa sawa, lakini kuna namna Mange Kimambi anatuona kama sisi mazungukuku, hivyo hatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda katika mlolongo ulio bora ili kuweza kuhakikisha maisha yetu yawe katika miongozo iliyo bora zaidi. Na kuna wengi ambao walioweza kufunguka kisha wakasema kwamba tukimwendekeza Mange Kimambi tutajikuta sisi sote tunaingia katika matatizo, hivyo hatupaswa kuweza kuhakikisha kila linalotokea katika maisha ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna vitu vingi vilivyopo katika haya maisha vinaendeshwa na hisia. Hivyo yatupaswa kuweza kuhakikisha maisha yetu yanabadilika kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu watu wengi wanatamani kuweza kuona au kutengeneza kesho yao iliyo bora na sio kuanza kuleta ugomvi wa hapa na pale usiokuwa na mantiki ya aina yoyote ile. Hivyo yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa na kinakwenda vile ambavyo tulivyoweza kutaraji. Na wakasema kwamba pia kuna vitu vingi vimetokea katika haya maisha, hivyo tujifunze kutokana na makosa, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo watu wengi wamekuwa wakivifanya pasipo wao wenyewe kuweza kuelewa wala kutambua thamani yao. Kiujumla, hichi ndio kitu pekee yatupaswa kuweza kuhakikisha maisha yetu yanakwenda vile ambavyo tunatamani kuweza kwenda. Watu wengi wanaamini katika kila jambo linalotokea katika maisha, basi kuna misingi mingi na iliyoweza kuimarishwa katika maisha yetu. Hivyo tupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa kama vile ambavyo tunatamani iwe. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na haya yote ambayo yanayoendelea. Mimi ni kusii kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema.